Sasa tunaposema lazima kama tunataka kuendelea, lazima kama watu wa nchi hii wapige hatua, watimize yale ambayo wanayatamani kwa nchi yao, tuondokane na umasikini huu na ufukara uliopindukia. Hatuwezi tusijidanganye katika nchi hii kuendelea bila ya kuwa na mamlaka kamili. Leo tunaambiwa hapo uwanja wa Amani unavunjwa, unajengwa mwingine, lakini mtu mwingine atasema unajengaje kioto wakati huna kuku wa kutaga? Sasa tunachosema kunakuja nini, mchakato mpya wa katiba. Nadhani mmesikia kuna wenzetu wanataka kutudanganya kwamba kule bara kuna Mama Samia atatuletea, atasimamia maslahi ya Zanzibar. Yule dada yetu tusitake kumuonea, tusitake kumtwika mzigo ambao si wake. Yeye ni dereva, lakini dereva wa gari ya watu. Tunafahamiana jamani? Yule ni dada yetu, ni mwenzetu, lazima tusifike pahala tukamtengenezea mazingira ya kuja kumlaumu. Mheshimiwa Samia ni dereva tena mzuri sana, lakini ni dereva wa gari ya watu. Hawezi akasema kwamba mimi sasa hili nawapelekea Zanzibar, hili nawapendelea Zanzibar. Yeye anatakiwa akae katikati, atazame maslahi ya Tanganyika, atazame maslahi ya Zanzibar. Yaliyokuwa maslahi ya Zanzibar tuyaseme wenyewe Wazanzibari. Sasa kama watatokea chawa chawa hawa tuliowazoea, wameona utamu hapa tulipo. Sasa hawa lazima tuwe na hadhari nao sana. Lazima tunachosema tujipange, tuseme tunayoyataka na tuyasimamie.